وما لنا يا رب قد عسى النصير وما لنا إلا كنرجو لتشفي كروبنا، إلا كنرجو لتشفي كروبنا. ندعوك لا ندعو سواك إلهنا، ندعوك لا ندعو سواك إلهنا، فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا، فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا. هل ثم غيرك يا إلهي يرتجى، هل ثم غيرك يا إلهي يرتجى، أو هل لغيرك نشتكي أحوالنا، أو هل لغيرك نشتكي أحوالنا. ندعوك لا ندعو سواك إلهنا، ندعوك لا ندعو سواك إلهنا، فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا، فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا. أو هل يخيب رجاؤنا بك سيدي، سيخيب فيك رجاؤنا، كلا فليس يخيب فيك رجاؤنا. ندعوك لا ندعو سواك إلهنا، ندعوك لا ندعو سواك إلهنا، فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا، فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا. فبحق رفعة سرك الموضوع فيه، فبحق رفعة سرك الموضوع فيه، أسماؤك الحسنى بلطفك عرفنا. ندعوك لا ندعو سواك إلهنا، فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا، فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا. يا ربنا إنا توسلنا بمن، يا ربنا إنا توسلنا بمن بهداك للدين القويم هديتنا، بهداك للدين القويم هديتنا. ندعوك لا ندعو سواك إلهنا، فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا، فالطف بنا.
وسلامنا ندعوك لا ندعو سواك إلهنا، ندعوك لا ندعو سواك إلهنا، فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا، فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا، وعلى جميع الآل والأصحاب من، وعلى جميع الآل والأصحاب من أنجم ظهرت بآفاق السنة، أنجم ظهرت بآفاق السنة، ندعوك لا ندعو سواك إلهنا، ندعوك لا ندعو سواك إلهنا.
Jambo la kumwandaa Sharifu ili aweze kuzungumza nasi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa ba'd, ayuha alhadirun, nimepewa kazi kubwa, kazi ambayo sintoiweza kwa sababu huyu ni mwalimu wangu. Wakati nikisoma Lamu nakaa kwake na ananisomesha. Sasa mzigo ambao amenipa Sheikh Abdi ni mzito sana. Sasa sijui nitaanzeje Alhabib, sijui nashindwa, sijui nianze vipi. Basi nikupe maiki tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah ala hadhihi an-ni'ma wa kafa biha min ni'ma, wassalatu wassalam ala khairi al-umma wa ala alihi wa sahbihi ni'ma al-a'imma. Amma ba'd, ma'ashir al-hadirin, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nad'uka la nad'u siwaka ilahana, faltuf bina waj'al ridaka shi'arana. Ya Rabbi qad daqa al-khanaqu wa halana, khatbu al-kurubi wa hadithatu zamanina. Ma'ashir al-hadirin, kwanza nimetangulia dua hii nad'uka ili niweze Mungu aniwezeshe. Nad'uka la nad'u siwaka ilahana, tunakuomba wewe, la nad'u siwaka ilahana, hatumuombi mwinginene ila ni wewe ambaye kwamba ndio Mola wetu. Faltuf bina waj'al ridhaka shi'arana, basi tukulie pole na jalie radhi yako ndio nguo yetu tuivae Allah Taala. Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu anipe msaada. Nad'uka la nad'u siwaka ilahana. Maashara alhadirin, sahibul baiti adra bihi, mwenye nyumba ndio ajuaye. Kwanza nataka i'tirafu na msamaha, si mzungumzaji mimi, si mhodari katika kuzungumza, si mtamu katika kuzungumza, si mwelezaji mzuri katika kuzungumza.
Sahibul bait, mwenye nyumba na wenye, lakini na mimi labda na mimi nimeamrishwa nitabaki katika hafla kama hii kubwa. Tunashukuru tuko katika hafla kubwa, hafla tukufu, tena tuko katika pahala patukufu, fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu. Kisha tuko katika kumsherehekea na kumsifu mtu mtukufu. Utukufu, utukufu, yule utukufu. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe utukufu. Mpaka imepelekea hata hujui nieleze nini kwa ile furaha na ule utukufu wa hadhara kama hii ilizoenea hapa. Kama unajihisi tuko katika rawdatun min riyadil janna. Rawda ziko aina mbili, kuna rawdatul jannati alhissiyya na rawdatul jannati alma'nawiyya. Sisi tuko katika rawdatul jannati alma'nawiyya. Ile rawdatul jannati alhissiyya ni ile bustani ya kweli ya kula matunda ya kikweli ya kihisia, lakini arrawdatul ma'nawiyya ni rawda ya matunda ya kimoyo na kiroho. Sababu wewe binadamu umegawanyika katika sehemu mbili. Chakula chako ni chakula aina mbili, vyakula vyako ni aina mbili, hufai kuzikosa hizi mbili. Ukizikosa hizi mbili, basi utaharibika au utaleta madhara. Ya kwanza ni ghidhaul jasad, chakula cha mwili. Ghidhaul jasad, chakula cha mwili, ugali, ubwabwa, ala chipsi, juisi, maji. Hii ni ghidhaul jasad, lazima uwe nacho, lazima ukipate, na mjengo uwe mzuri. Bila hilo haiwezekani, utapata madhara na taabu na shida. Lakini kuna rawdatul ma'nawiyya, rawdatul jannati ma'nawiyya, chakula cha kiroho, chakula cha kutia nguvu moyo. Baada ya chakula cha mwili upate na chakula cha roho, chakula cha moyo, ili utilie nguvu moyo wako. Na katika chakula cha roho ni dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadha ghidha'u ruhi. Wa min ghidha'i ruhi dhikru Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kumtaja Mtume Muhammad. Ndio pale Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoambia masahaba zake, idha marartum bi riyadil janna farta'u. Wa ma riyadul janna ya Rasulullah? Qalu qala hilaqu dhikr. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoambia masahaba zake, mkipita katika mabustani ya peponi ingieni mulishe. Wale masahaba wakadhani ni chakula cha kihisi cha ubwabwa na ndizi. Ndio maana wakamuuliza wa ma riyadul janna, kama angalifahamu hawangaliweza swala. Waliona bustani hii bustani gani? Iko wapi? Ya ndizi, ya ubwabwa. Yani ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu, hilaqu dhikri, ni mkusanyiko wa dhikri. Hapa sisi tuko katika rawdatun min riyadil janna, nadhkurullah wa nadhkuru rasulullah, tunamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tunamtaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambao kwamba kama tumezoambiwa yeye ndio neema yetu, yeye ndio neema yetu. Laulahu ma kunna wala baqina, laulahu, lao si yeye mtume, ma kunna, hatuangalikuwa sisi ni Waislamu, Mu'minina haqqa wala baqina fi namna hii, hatungalikuwa bakia namna hii kama si Mtume Muhammad. Subhanahu ni shirki. Laulahu ma kunna yamtaja Muhammadi, Muhammad shirki wala laulahu ma kunna, lau si yeye Muhammad kutumilizwa na Mwenyezi Mungu kuja kuna muslimina, laulahu, lau si Mtume Muhammad kuletwa na Mwenyezi Mungu katika huu dunia tukaongoka, wala bakina, hatungebakia katika hali kama hii tulionao leo sisi. Tulikuwa tuko mbali kabisa, lakini Muhammad. Kwa hivyo tukaambiwa wadhkuru ni'matallahi alaykum, wadhkuru, tajeni ni'matallah, ile neema ya Mwenyezi Mungu tuitaje kwa ndimi zetu ni'matullah. Hapa itlaqu sabab bi iradati musabbib. Mimi someshaji sitoi kutubu hizo. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, wadhkuru ni'matallah. Neema hapa ni alislam. Wa man alladhi jaa bilislam? Muhammad. Itlaqu sabab bi iradati musabbib fi majaz murasal. Tumesoma yenye balagha ni Mtume Muhammad. Wadhkuru ni'matallah, mtajeni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna neema kubwa kama neema ya Mtume Muhammad. Hakuna neema kubwa kama dini aliyokuja nayo Mtume Muhammad. Binadamu amepewa neema mbili, neema tano. Mungu akampa neema tano, neematu dunya wa neematu din. Neema ya dunia na neema din. Neema ya dunia ni hii. Wazi, Mungu akupa akili, Mungu akakupa afya, Mungu akakupa mali, Mungu akakupa utajiri, Mungu akakupa waziri kama mzetu, Mungu akakupa mbunge. Ni neema tu dunia. Neema tu dunia, hii ni neema tu dunia alikupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini neema tu dini ni ile ambayo kwamba alladhi hada Allah ila arshi la ila arshihi, kumjua nani? Allah. Na kumjua nani? Mtume Muhammad. Hii ni neema dunia. Neema kubwa ni neema dini. Leo Mungu akakupokonya zote neema dunia, akakupa neema dini, kafa, inatosheleza kwako, sababu akhiruka, mwisho wako fil janna. Na Mungu akakupa dunia lakini akakuficha dini asikupe, khasara, khusrana. Lakini neema kubwa akikupa zote, mfano ya Mtume Muhammad akakupa neema dunia na akakupa neema dini. Hii ni neema kubwa sana, takaozishukuru. Lakini na ujue ni mtihani uliokuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Nabii Allah Suleiman alipopata ufalume alisema liyabluwani aashkuru am akfur. Ujue ni mtihani shehe, liyabluwani, hii ni ilmu kunipa, ni kunionja, kunaangalia aashkuru, taishukuru, am akfuru, au nitaikanusha. Kwa hivyo na sisi tusikanushe neema hii ya Mtume Muhammad. Na ndio maana ukatuona tumekusanyika hivi tunaikumbuka neema kama hii ya Mtume Muhammad. Wa ma jina huna, hatukuja hapa illa bitadhimi rasulillah. Neema tunaikumbuka, wadhkuru ni'matallahi alaykum wa aktharu ni'amihi Muhammad Rasulullah. Leo tumekusanyika hapa na sababu ni wazee wetu hawa pamoja na vijana wake na wa msikiti kama hawa leo, sababu ni wao wakakusanya hapa kwa sababu ya kumsherehekea Mtume Muhammad, kwa sababu ya kumadhimisha Mtume Muhammad. Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub, na mwenye kutukuza sha'air Allah, hakuna katika shaira min a'zami shaira Sha'air min a'zami sha'air wa sha'ira min a'zami sha'ira, kama Mtume Muhammad, man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub. Kukuza kama hivi kusherehekea, atu ulimwengu najua Mtume Muhammad, tumemtukuza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mungu atuzidishie.
Amin.
Baada ashabi Rasulillah ambao kwamba nao walikuwa wakishukuru neema ya Mtume Muhammad, wakikusanyikana wakishukuru neema ya Mtume Muhammad kutumilizwa kwao.
Sallallahu alaihi wasallam,
Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja aliyapitia kikundi cha masahaba kimekaa kikundi kama kile. Mtume akakisogelea kile kikundi cha masahaba akawauliza, jambo gani limezowakusanya hapa na limewakalisha hapa, ni jambo gani? Wale wakasema masahaba, hadithi kusoma atatuambia, maanake huyu ni mtafiti mkubwa sana, atatuambia kumo gani, kwa wapi hadithi kama hii, atatueleza. Allahu ma ajlasakum, wallahi mu hamkukaa ila kwa sababu hili tu. Akamwambia naam, sisi hatukukaa hapa ile ni kwa sababu ya kushukuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ile almanu alayka manna bi alaina, na zile zema, kwa sababu manna bika manna alaina bika, na zile zema ambazo kwamba Mungu amezitupa kwa sababu ya wewe Mtume Muhammad. Tumekaa hapa kwa sababu hiyo, kumshukuru Mungu kwa ile tuongoza na zile zema wema ulioko juu yetu kwa sababu yako wewe Mtume Muhammad. Akamwambia mimi sikuwapisha kwa sababu nimepata tuhuma, sio kusoma. Wewe ndio mbahithi mkubwa, ufahamu eh? Akamwambia mama, nimeona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajifakhira na malaika kwa kikundi kama hii, ndio eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipita akakikuta kikundi vile vile, akaja akakaa katika kikundi, akasimama katika kikundi kile anakisikiliza. Baada yake akakambia kikundi kama kile, mimi nimesikia mlizoyazungumza yote, kwa sababu nimewasifu mitume. Maana kile kikundi iko kimekaa kikundi, wengine sema Adamu nabiyullah, wengine wakasema Nuhu rasulullah, wengine wakisema Musa kalimullah, wengine wakisema Isa ruhullah. Akamwambia nimeyasikia yote. Wa ana sayyidu walada Adam wala fakhar. Sallallahu Mtume Muhammad akwambia bida haifai. Sallallahu Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
sio kusoma hiyo ndio
Muttafaqun alayh.
hapa kuna hadithi wanakwambia tutachungua sasa hivi. Akwambia na yeye kaifakhiri pale pale alisema wa ana sayyidu walada Adam wala fakhar wa ana awwalu shafi'i wa mushafi. Sasa na mimi ndo mwanzo. Kisha akasema kutoka na Adam mpaka mwisho tahta liwai yaum alqiyama. Anasisifu Mtume amwambia masahaba basi wala fakhar, na mimi ndiye ambaye kwamba nitagonga mlango wa peponi wa mwanzo ni mimi, wala fakhar. Sallu ala Muhammad, sallu alayhi. Moja wale ansar almuhajirin na ansar, kabla hajahama Mtume Muhammad, kabla hajahama Mtume Muhammad walikuwa wametangulia ashabi wale za Mtume sallallahu alaihi. Siku hiyo wakakaa wakashauriana, kwani sisi hatukai tukaja tukamshukuru neema kama hii Mungu na zema aliyotuwapea sisi, Kwa Mtume Muhammad kashauriana, jamaa akasema ni uzuri, ni kheri, lakini tufanye yoma sabti, siku ya Jumamosi. Akamwambia siku ya Jumamosi ni siku ya Mayahudi, sasa si uzuri, basi tufanye siku ya Jumapili. Angia siku ya Jumapili ni siku ya Manasara, si nzuri, basi tusome yaumul aruba. Ilikuwa ikiitwa yaumul aruba, yaumul jumaa, ikiitwa yaumul aruba. Wakakusanyikana katika beti ya Saad bin Zurara, alaysa kadhalik? Mama ni Saad bin Zurara. Hii sasa ni Hamadi, pale ilikuwa ni Ahmad, hivi sasa ni Hamadi, sasa zikatoka toka zingine. Wakakusanyikana katika nyumba Saad bin Zurara, wakashukuru Allah kama hivi tulivyokaa sisi, kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwambia Mwenyezi Mungu, tukushukuru kwa uongofu wako na ile zema ambalo kwamba ulitusea sisi kwa sababu ya Mtume Muhammad. Wakachinja na mbuzi wakala. Ismaili iko biriani. Wakachinja na mbuzi wakala, wakafanya karamu baada ya kumsifu Mtume, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almuslimuna alkiram, haya tuwafanyayo yote yana asili, yana asili, lakini yatakapokuzukia yameingia kwenye asili. Sio kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi an-nar. Mimi msomeshaji simu hizi kullu sio kullu moja tu, hizi kullu kwa uchache msomo atakwambia zimegawanyika mara tatu. Na sababu kuna kullu minal kulli na kuna kullu minal kulli, na hii kullu minal kulli imegawanyika zigawanyo ziwili. Swali Mtume Muhammad. Nafikiri wanafunzi wenzangu watafahamu vizuri. Kuna kullu liistighraq, hakitoki hata kitu. Kullu man fil kauni yashku dhahra, kullu wallahu ala kulli shay'in qadir, hakitoki chochote. Kulli shay'in saghirun wa kabirun khafiyun wa dhahirun wa dhalika, hakitoki kinaingia. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu nafsin dha'iqatul maut, istighraq al-jins. Hii inaitwa kullu min al-kulli, nenda katika mantiki. Hii inaitwa kullu min al-kulli. Kisha kuna kullu min al-kulli inagawanyika sampuli mbili. Yeah. Kuna kullu madalla ala al-majmu'i. Hii ya kwanza madalla ala al-jami'i, hii ya pili madalla ala al-majmu'i.
صلوا على النبي. اللهم صل وسلم عليه.
Sallallahu alayhi samahani.
صلى الله على محمد.
Ile kullu ni majumui, mkusanyiko. Kwa ule mkusanyiko, haiangalii yote, mkusanyiko. Umefahamu vizuri? Mafahamu? Ule mkusanyiko umekusanyika wakasaidiana katika ile jambo. Sallallahu ala Muhammad wa yahmil arsha rabbika yawma idhin thamania bil majmu', sio bijamii, kwa mkusanyiko wa wao ndio umezebeba, kwa mkusanyiko, sio kwa kila mmoja. Kila mmoja, hii ya kila mmoja mustaqilu bihamli, la si mustaqilu bihamli, sasa mtume si kwa mmoja kibaba, mpaka wao wote majumui, mkusanyiko huko, lakini kwa kusaidiana huko, lakini Simba na Yanga, Simba wakafunga kufunga Yanga, ni majumui ya wachezaji kwa kusaidiana mpaka wakafunga, majumui ya firqa. Sala Mtume Muhammad wakasaidiana, mkusanyiko, lakini wakasaidiana.
katika kulifanya ile jambo.
Sallu ala nabi.
Sallallahu Muhammad, sallu ala Muhammad. Siaba imepata nauli ya kurudi Dar es Salaam. Asante. Pata nauli ya kurudi Dar es Salaam. Shukran. Shukran. Nauli ya Dar es Salaam. Hii ni kudu. Ni kudu hii. Kudu madalla ala al-majmu'i. Kufahamiana. Kudu ya kwanza madalla ala al-jami'i. Swala Mtume Muhammad. Mimi niko katika wataalamu shekhe, mtanisamehe, awami mtanisamehe. Niko katika khawasi kidogo. Nimeingia kwenye khawasi kidogo. Kuna na kullu madalla ala al-ba'd. Swala Mtume. Sio pili. Ya'khudhu kulla safinatin. Rudi nyuma. Rudi nyuma ndio utapata kudu. Iko wapi? Walipoingia katika jahazi Nabii Allah Musa na nani na Khidr, akaitoboa jahazi. Asante bwana. Hii kuna mishikaki pale njiani. Sallu ala Muhammad. Madalla ala al-ba'd. Mfano sasa. Fardhu aini ma dalla ala al-jami'i. Fardhu kifaya ma dalla ala al-ba'd. Salli Mtume Muhammad. Tumefahamu vizuri. Kullu muslimin wajibu lahu as-salatu al-fardhiyya. Ile ni kullu min al-kulli bi-istighraq. Ni kulli muslim atoke hata mmoja. Msali Mtume. Lakini fardhu kifaya ni ya kullu min al-ba'd, idha aqama al-ba'd athima al-baqi. Salli Muhammad. Salli Mtume Muhammad. Kwa hivyo si kullu bid'ati dalal, hii bid'a zimegawanyika. Salli Mtume Muhammad. Kisha tuirudi ile kullu bid'ati ile tena ya nini? Salli Mtume, sitoe mawaidha.
Sallu ala rasulillah.
Kwani katika Qur'ani Mtume alisema ma kuntu bid'a min ar-rusuli. Kwa nini siseme ma kuntu bid'atan min ar-rusuli? Na kwa nini siseme kullu bid'i dalala? Kwa nini kasema kullu bid'ati? Katika tema rubuta mswali Mtume Muhammad. Sallu ala Muhammad. Hizi istamali kusoma za maelezo. Itamarubutwa hizi kwamba zina anwai nyingi sheikh. Sio tamarubutwa basi ya muannath. Kuna tamarubutwa litakidi, kuna tamarubutwa ili wahid kuonesha mmoja. Tamarubutwa umesoma wewe sarfa, Allahu akbar, mpaka soma sarfa Msala Muhammad. Mimi msala ni mwalimu, wengine kufahamu hapa. Mafahamu kuna na teni takhsisi hapa, kullu bid'ati takhsis, si kullu bid'ati, kuna bid'ati takhsis, takhsis bid'ati takhsis bid'a ile ambayo kwamba ni mbaya takhsis. Kisha hapa kullu bid'atin dalalatun dalala, sali Mtume Muhammad. Pana ijaza imeondoshwa, msali Mtume Muhammad. Kullu bid'atin dalala dalala, kullu bid'atin dalala dalala. Pana sio tumesoma katika balagha wa yuhdaf, sio kuna ijazi alharfi, msali Mtume kaondosha manuuti kabakia nati, au nati kaondosha kabakia manuuti, msali Mtume. Hapa kullu bid'atin dalala dalala, dalala ni naati ya bid'a, kullu bid'ati dalalatun, kuna bid'ati dalalati dalala, msali Mtume Muhammad. Kwa hivyo ilo mzuri tufanye, isiyokuwa mzuri tusifanye. Sina Bilal aliizua sunnatul wudhui, hakuweka Mtume Muhammad. Sunnatul wudhui hakuiweka Mtume Muhammad pale alipokwenda Miraj. Samahani kidogo, mimi ni mwalimu, si mtoaji mawaidha. Alipokwenda Miraj Akaongea pepo mpaka nimekuona wewe swali Mtume Muhammad na waziri leo ameleta Qatar kwa kweli. Leo kweli. Yaani mahali kabisa kwenda kuoa.
صلوا على النبي.
Salam. Leo kuna kutana aswali baada kutawadha asali sunnatul wudu kaye kainjilia nani yeye na weke sunnatul wudu hata kumngoja Mtume. Mtume akaki Sina Bilal kila akitoka kwenda kumbishia Mtume salatul fajr akamwambia as-salatu khairu minan nawm, as-salatu khairu minan nawm, ij'alha fi adhan, ijalie katika adhana yako. Ile as-salatu khairu minan nawm ilikuwa na Bilal, si Mtume Muhammad. Alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa, alaikum bisunnati, hii ni sunnati mutlaqa, sio sunnati muqayyad. Salli Mtume Muhammad. Wa min sunnati rasulillah kukubali bid'a, bid'atun hasana, hiyo tunaliweka. Na masahaba nao wakaja wakafanya bid'a ili kutufundisha sisi kwamba bid'a iko. Salli Mtume, bid'a iko, bid'atun hasana. Walipouawa mahufadhi 70 katika zita za Al-Yamama, sio ndio? Walipopepa kwenye zita hufadhi 70 waliuawa na wao mahufadhi. Sayyidina Umar kababaika, akamjia Sayyidina Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, ya amiri mu'minin, hatari imetupata, mahufadhi wameuawa 70, Qur'ani itapotea. Naomba tufanye Qur'ani, anafalu amra lam yafaluhu Rasulullah, tufanye jambo ambalo kwamba hakulifanya Mtume. Nani huyo? Sayyidina Abubakar. Anamwambia nani? Sayyidina Umar. Umar yao naye, wa in kana fa huwa khairu wa in lam yaf'alhu Rasulullah, lakini hadha khairu. Hakufanya Mtume, lakini ni khairi. Bid'a hiyo. Na Mtume huko alikataa kukusanya Qur'an, sio kusoma, si alikataa mwenyewe Mtume alikataa kusoma sababu isije tangamana na hadithi, akakataa kabisa usikusanye Qur'an. Wakaja masahaba wakikusanya Qur'an. Sallu ala Muhammad. Bid'atu sio kullu bid'atin dalala, hii ni kullu min al-kulli, si kullu min al-kulli. Salli Mtume. Wakati wa Mtume ilikuwa adhani ya Juma ni adhani moja, ni pale hapo kwamba anapanda khatibu. Lakini kulikuja wakati wa Sayyidina Uthman bin Affan, Madina imeenea, sio imekuwa kubwa, akaweka adhani ya kwanza, sio usome, ndio ile adhani ya kwanza ni Sayyidina Uthman, si Mtume. Adhani ya khatibu ndio ya Mtume Muhammad, alaikum bi sunnati sunnati al-khulafai ar-rashidin mutlaq. Hata kama mzua na ndio tufuate nyingi waliozua na sisi tuzue. Swala Mtume sifunge bwana, umefunga mlango ha? Wao wamefanya. Swala Mtume Muhammad. Hii minara, hii minara, hii minara hii. Swala Mtume Muhammad. Hii minara hii si yetu, minara ya Mayahudi. Swala Mtume Muhammad. Walioanza au sio kusoma. Sisi tukaja na sisi tukaitia kwenye misikiti yetu. Bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar. Asibiri watu Madina angalia minara leo 30 40 kwamba kama laysa fi islam, laysa min al-islam. Sala Mtume Muhammad. Mimi nataka tueleze, tutoneni shaka, wasitubabaishe hawa watu. Haya mambo ni ya kheri, ama mambo yana furaha, haya mambo yamekubalika. Na ndio Bwana wewe akatuambia kul bi fadlillah wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Furahiki na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kul, sema bi fadlillah, kwa fadla za Mwenyezi Mungu. Tena basi akafasiri alilmu wa bi rahmatihi ni Mtume Muhammad. Lakini Sheikh langu Said Ahsan Badawi Allah maghfir lahu warhamhu akasema zote zinamrejea Mtume Muhammad. Qul bi fadlillah ni Mtume, wa kana fadlullahi alayka adhima. Fadla ni Mtume, Said Hasan Badawi Sheikh langu. Kina Abbas na kina Ibn Abbas na nini sema fadlu hapa ni ilmu, wengine kisema ni alislam, sio? Lakini Said Hasan Badawi ami yangu Sheikh langu akasema la, fadli hapa ni Mtume na rehema hapa ni Mtume, zote zinamrejea. Akatoa na ushahidi, wa kana fadlullahi alayka adhima. Na hii falyafrahu hii inaitwa ad-dalilu kulli. Katika Qur'ani kuna ad-dalilu tafsili na ad-dalilu ijmali na ad-dalilu kulli. Mimi nikawaambia msinipeni mawaidha, mimi si mtoaji mawaidha, mimi niweke ni darasa. Samahani sasa, ndio kwa nini nakwambia sahibul baiti adrabi. Ad-dalilu tafsili katika Qur'ani na hadithi ni dalili zimekuja kwa upana, kwa tafsiri, kwa urefu, kwa basi. Mfano ayatul mirath imekuja kwa tafsiri, kwa urefu ukisoma. Mfano ayatul nikah wa talaq imekuja ala jihati tafsiri, kwa urefu, kwa upana. Ad-dalilu al-ijmali ni dalili, ni aya au hadithi zimekuja kijumla jumla, hakuna tafsiri. Aqimu salata bas, warka'u wasjudu, vitu zitatu tu, aqimu salata kisha kwambia warka'u maraki wasjudu, vitu zitatu. Aqimu salata hakutuambia tusimame, imekuja idha qumtum ila salati, raka ngapi? Adhuhuri ngapi? Hakuna, ni ijmali, imegusagusa. Alhajj imegusagusa, azaka imegusagusa, ile ilikuwa ad-dalailu ijmalia au ad-dalilu ijmali. Kisha kuna ad-dalilu kulli, imekuja kikuli, tubna alayhi alfuruat, inajengwa katika ile kulli matamu sale Mtume Muhammad. Falyafrahu, hii ni kulli, ad-dalilu kulli. Furahikeni Mtume, hakutuambia tufurahike hivi, tumeachwa sisi namna ya kumfurahikia Mtume Muhammad. Tumeamini pia kuna asl, ad-dalilu al-asli tubna alayhi al-furu'at, inajengwa juu yake furu'at. Mungu akatwambia qul bi fadlillahi falyafrahu, na furahike. Tukitoka na zafa tumefurahika, tukisoma maulidi tumefurahika, tukifanya musabaqatul Qur'ani tumefurahika, msali tu, tukifanya muhadharati tumefurahika. Falyafrahu kulli tubna alayhi alfuru'at. Zafa ni fardhu, maulidi ni fardhu, kuandamana ni fardhu, musabaka ni fardhu, muhadharati ni fardhu. Aina tubna? Tubna ala kulli, wa aina kulli? Falyafrahu.
Sallallahu ala Muhammad.
Ikra ايش؟ Kanyamaza. Dalili kulli. Ikra dalili kulli. Msali tu. Sasa ni wewe mwenye kujenga katika kusomesha. Msali soma wewe namna ya kusoma. Lakini hakukwambia, kukuonesha soma hivi, fanya hivi, fanya hivi, jenga madrasa, mudiri hizo ile kwa njia wewe furuati min al-kulli. Mimi nataka ikra. Msali tu. Ndio watu wakatoka kwenye msikiti, wakaingia kwenye madarisi, wakaingia kwenye fusuli, wakaingia tena wakaweka mipango yao. Wako wapi? Wako katika kulli asli. Sadaka Muhammad. Ni furuati, lakini yako wapi? Min al-kulli. Furuati min al-kulli. Tuko kule kule. Sadaka Muhammad. Wa amruhum shura bainahum. Asuri mtajua nini? Ndio ile mbunge wa amruhum shura, ni bunge la hapa. Ile shura wa amruhum shura. Shura ni kupeana mawazo, mtu kutoa lake na ule katoa lake na ule katoa lake, kwamba la, hii ni kadhaa, hii ni kadhaa, hii ni kadhaa. Bunge tangu wakati wa Mtume Muhammad mpaka ukaja kwa Sayyidina Umar, kawa ni bunge likaendelea. Lakini tumeachwa sisi leo, bunge limekuwa jengo na viti na maspika, tumewachia sisi.
Hizi kulli furuat tubna ala alkulli. Maashara alhadirin, tusomeni, tusomeni wanafunzi, tusomeni. Huu ndio wakati wa kusoma. Ilmu yapotea, ilmu ya dini kama inazungumzao, ilmu ya dini inapotea. Babakia kina Sheikh Talal wakisoma na wengineo, wakiona kina Sheikh nani kina Mwad Said hao kina Sheikh, je, wakiondoka hawa? Kwa hiyo mimi naomba watoto, walimu, tuwajenge watoto katika mahabbatullah, tuwajenge watoto katika mahabbatu Rasulillah, tuwajenge watoto katika mahabbati ashabi Rasulillah, tuwajenge watoto katika mahabbati ahli baiti Rasulillah. Hii misingi minne tuwe nayo, tena ala tariqati sahiha, tuende katika tariqatu as-sahiha. Tariqatu sahiha ni ipi? Ahlu turuq, mfadhe Mtume Sheikh Abdul Qadir Jilani, Abul Hasan Shadhili, hao ndio ahlu turuqi as-sahih, kina Sharbani, kina Ali Ba'alawi Al-Alawi. Hao ndio njia ya kunyoka, tusibabaishwe na njia. Bila turuki hatuwezi kufaulu, wala bila turuki. Na turuki ndio inatujenga sisi, tarika ndio inatujenga sisi kuwa watu, inatusafisha nyoyo. Tarika inatusafisha moyo, inatupeleka kwapi? Kwa Allah. Ma huwa tasawuf? Ndio hizo tarika. At-tasawuf ikazalika at-turuq, min at-tasawuf ikazalika nini? At-turuq. Ni ile arkanu ihsan, an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Na hii tarika ndio inakamilisha arkanu islam wa arkanu iman. Arkanu ihsan ndio inakamilisha arkanu islam wa arkanu iman. Bila arkanu ihsan hazikamiliki arkanu islam wala arkanu iman. Swali Mtume Muhammad. Ndio maana bwana mkawaweke wanalea watu katika tarika, na watu wa tarika wote si majauri, watu wa tarika wote mutawadhiina. Swali Mtume. Lakini asikuwa tarika alkibru mchake, mswali Mtume, na kujiona kwake. Swali Mtume. Umeona tarika mshaendea Ustadh Juma, kama ni mtu katika Alwahabina angesema kuna pia mimi mwalimu wake, lakini tarika imefanya hivyo. Swali Mtume Muhammad, tarika ile mlea. Swali Mtume katika jumuiya kama hii, nasema ni mwalimu wangu na ustadhi wangu na nimelala kwake. Ni nini iliyokufundisha hivi? Ni tarika. Tawadhu. Tarika. Tarika inafundisha watu. Nitizame tu upambanuzi. Nia tu katika fiqhi, nia katika fiqhi ni kunini? Kutia nia lile jambo kulifanya. Lakini nia katika tasawuf al-ikhlas. Sasa ukitakuwa na kusoma tasawuf, Allahu akbar, huyu ndio ibada itaonekana nyepesi. Umeharibu nia yako katika tasawuf. Umetia nia sawa sawa katika fiqh. Al-fiqh umesihi, si umesema nawaitu usalli farad salati dhuhri, nawaitu usalli farad salati al-maghrib, imesihi. Allahu akbar, imesihi, sali Mtume. Lakini la thawaba wala ujra wala hakuna chochote, kwa sababu adhia imevunja sala yako. Kwa sababu gani? Kusoma tariqa. Sali Mtume Muhammad. Chache nafikiri tumekoma, na mnisamehe kama nimechukua muda mrefu, unisamehe sana, na jumuiya naiomba inisamehe sana. Sio makusudio yangu kuweza kuzungumza kwa urefu namna hii, lakini sallallahu Muhammad. Unaona nauli, umeona nauli, umeona.
Kwa haya machache insha Allah taala, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Haya haya tuendelee nayo mpaka peponi. Msali Mtume Muhammad mpaka ndani ya pepo. Wa fi samaa wa fi jannati samau, na katika ndani ya pepo kuna kasida nzuri, samani kasida nzuri. Jaa arabiyu ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, afi janna samau? Salli Mtume, je, peponi kuna samaa? Maana samaa ni sauti nzuri, ndio samaa, sauti nzuri ndio samaa. Akamwambia naam. Fi tafsiri Nasafi, hiyo tatuambia wa fi tafsiri ya Jarir Tabari, katika kuifasiri ile sura, fa amma alladhina amanu wa amilu salihat fahum fi rawdati yuhbarun. Anajua kwamba amanu wa amilu salihat, wao watakuwa ndani ya bustani, yuhbarun, yukramun, yataladhadhun fi samaa ha wal ghanai. Jarir Tabari kabir mufassirin akasema as-samaa wal ghana fi janna, samaa ina kuimba haya tuimbao mpaka peponi. Sali Mtume Muhammad, bila ni wewe tukupe Mtume Muhammad, lakini mpaka peponi sisi tutaingia na samaa, mpaka peponi tutaingia na ghanai. Mtume atajibiwa na mahurul ain ndani ya pepo, pige samai na mahurul ain. Msali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, msali Mtume Muhammad. Bali Al-Imam Ahmad bin Hanbal alisema yadkhuluna aljanna bidufufihim, yadkhuluna aljannata. Sallallahu alayhi wa sallam. Alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallahu khairan, jazakallahu khairan. Nikwambieni Waislamu, huyu Sharifu anatupenda sana sisi watu wa Dodoma, anatupenda sana. Huyu jana alitoka Haubi, tuona maulidi kule, na akapita asubuhi kwenda Dar es Salaam. Alikuwa ashuke hapa, alikuwa ashuke hapa Dodoma kwa ajili ya hadhara hii. Watu wake wakamkataza, akamwambia hapana, huwezi kushuka hapa. Hapa alikuwa na homa homa kidogo, akamwambia huwezi kushuka hapa, twende. Ambaye lakini maaliko na Haji Daudi na maulidi pale Nunge. Sema hapana Sharifu, huwezi kushuka, wewe unaumwa, twende. Wakaenda naye mpaka Dar es Salaam jana, lakini akifika nyumbani akapiga simu stendi kwamba nikatieni tiketi, hawa watu wasijue hawa wafanyana. Kwa hivyo amekuja huyu ametoroka tu, wale watu wake hawafanye nini, hawafahamu. Maana walimkatalia jana kufanya nini, kushuka. Hiyo yote ni kuonyesha mahaba kwamba anatupenda. Inshallah Mwenyezi Mungu atutie peponi pamoja na yeye.
Sallallahu ala Muhammad. Tumepata furaha kubwa sana leo na tumepata bahati kubwa sana leo, na insha Allah Mwenyezi Mungu aidumishe maulidi haya kama alivyotuombea dua Sharifu mpaka tukaingie peponi ni watu wa maulidi. Allahumma salli wa sallim. Sasa tunasoma mlango wa 4 kwa ajili ya kumkaribisha mgeni rasmi Nabii Muhammad. Kwa hivyo nimwalike kwenu Ustadh Ahmad Hija.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال المروية، توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله.
وآن للزمان، وآن للزمان لزمان، وآن للزمان للزمان أن ينجلي عنه صدى.
اللهم صل وسلم عليه.
حضر أمه، حضر أمه ليلة، حضر أمه ليلة مولده آسيا. حضر أمه، حضر أمه ليلة مولده آسيا. حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم، آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية، وأخذها المخاض.
الله عليه وسلم محمد ورحبا صلوات الله عليه وسلم مرحبا أصلا
صلوات الله عليه وسلم مرحبا.
فعليك الله صلى
مرحبا
دائما
طول الدهور مرحبا. صلى الله على محمد مرحبا. صلوات الله عليه وسلم مرحبا.
يا ولي
الحسنات محمد مرحبا. صلوات الله عليه وسلم مرحبا.
عالم
سري مرحبا. مستجيب الدعوات مرحبا. صلى الله على محمد مرحبا. صلوات الله عليه وسلم مرحبا.
ربي
محمد مرحبا. صلوات الله عليه وسلم مرحبا.
ربي فارحمنا
جميعا مرحبا. بجميع الصالحات مرحبا. صلى الله على محمد مرحبا. صلوات الله عليه وسلم مرحبا.
مولد كان منه في طولع الكفر وباء عليهم وباء.
صلى الله
وتوالت بشرى الهواتف أن قد ولد المصطفى وحق الأناء.
اللهم صل وسلم.
هذا وقد استحسن القيام عند ذكر مولد الشريف أئمة الدور.
Yangu mwenzangu siku nyingi sana, na amekubali kuja katika hafla hii na ametupa maanake furaha kubwa. Sheikh Yusuf yeye pia amekubali mwaliko yetu kutoka mbali sana Nakuru, Kenya, kuja kushiriki katika hafla yetu hii. Sheikh Tala hivi hivyo, jana nilipozungumza naye, yeye kwa kijijini, sema kuna jambo hataweza kuja Dodoma, lakini baadaye jioni hii nisikia anakuja katika hafla yetu. Hivi kweli wanastahili shukrani kubwa sana. Na hapa hapa waliokusanyika hapa, ndugu zangu Waislamu wote, nafurahi sana kwamba wanashiriki katika maulidi yetu kila mwaka, na kila mwaka inafana sana. Leo imefana zaidi. Mashekhe hapa wametuelimisha mambo mengi sana, mengi hatujui, lakini hiyo kwa sababu ya Sheikh Kusoma, Sheikh Sala na Sheikh wangu Sheikh Ahmad.
Zaidi siwezi kusema, lakini lazima niseme kama jopo yangu ya maimamu hapa wote wametusaidia sana, na wako vijana wengine wananisaidia, na watoto wangu wamenisaidia, Riaza amenisaidia, wajukuu yangu wamenisaidia,
صلوا على النبي.
hao wamenisaidia sana. Nashukuru sana kwa hivi. Sasa hivi kuna chakula itakuja, mkae
Salli ala Muhammad.
اللهم صل وسلم عليه.
katika mstari, msiondoke, mkae vizuri. Baada ya sala mkae vizuri, msiondoke. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya kwenda Dar es Salaam Road kuanzia Makole, Taduru mpaka mwisho wa Dodoma. Hivyo tenda hii itafanya kazi.